Watu wakipata chakula bora wakiwa watoto wanakuwa na afya nzuri zaidi maishani mwao. Mtu mrefu na mkubwa kuliko wote pale shuleni kwangu Mbezi Beach, Dar es Salaam, alikuwa mwanafunzi wa udaktari toka Sudani ya Kusini. Alikuwa mrefu na mkubwa kuliko wote. Nikamwambia, je, siku moja nikamuuliza, wewe ulilishwa nini na mama yako ulipokuwa mdogo? Kwa sababu najua kama hapa kwetu, najua Wajaluo wanalishe nzuri kuliko Watanzania wengine na wanakuwa warefu. Yeye akaniambia hivi, mimi nilikunywa maziwa tu mpaka nilipokuwa miaka 14. Akasema hii ni mila ya watu wa Sudani ya Kusini.
Amen.
Watoto wanatakiwa wapate maziwa ya mama kwa muda wa miezi 6, maziwa ya mama peke yake. Lakini baada ya miezi 6 mama hawezi kumshibisha mtoto, ni lazima apate maziwa ya ng'ombe. Na wenzetu Wahindi wanafikiri ng'ombe ni Mungu kwa sababu wanasema ametunywesha maziwa tulipokuwa wadogo. Lakini maziwa ya ng'ombe au ya soya, baada ya miezi 6 maziwa ya ng'ombe yanatakiwa au ya soya. Mtu mzima aweza kuishi kwa nafaka, mikunde, matunda na mboga, lakini mtoto lazima apate maziwa kwa sababu maziwa yanameng'enywa kwa urahisi, yanaleta nguvu na kukua haraka, na yana vitu vyote vinavyohitajika kwa ajili ya mwili. Lakini kwa vile hapa Tanzania maziwa ya ng'ombe ni adimu, hayatoshi. Niliwaambia Watanzania wanakunywa maziwa lita 22 kwa wastani kwa mwaka, wakati huko nchi za wenzetu wanakunywa lita 200 kwa wastani kwa mwaka. Kwa hiyo ili tuweze kunywa maziwa Tanzania, hatuna budi kutengeneza maziwa ya soya. Kilo moja ya maziwa ya soya hata ya ng'ombe yana gramu 33 za protini, ambayo ni protini ya kutosha hata kwa mtu mzima kwa siku moja. Na lakini inatakiwa pia kwa mtoto. Sasa kwa vile hatuna maziwa ya ng'ombe, sasa kama soya inauzwa tu shilingi 3,000 na inatoa lita 10 kwa kilo moja. Kwa hiyo ni rahisi, kila mtu anaweza kunywa maziwa. Kwa hiyo kama kule Uingereza kila siku chupa zinawekwa nje ya mlango kulingana na watu walioko, chupa za lita 1 ya maziwa zinawekwa, na kuna mtu anaitwa milkman analeta maziwa mlangoni. Sasa kwa sababu hatuna fursa kama hizo, lakini tukitumia maziwa ya soya tunaweza kupata, kila mtu anaweza kupata shilingi 3,000 akatengeneza lita 10. Kwa hiyo akanywesha watu 10 wa nyumba yake kama anao watu 10. Kwa hiyo napenda kusisitiza kwamba soya ni mkombozi wa Afrika.
Amina. Amen.
Na kule Ulaya wanaita soya kama ni nyama ya maskini, lakini huku Tanzania nadhani tungesema ni nyama ya wote na ni nyama ya ushindi, sio ya maskini.
Amina.
Wachina wameagiza tani milioni 2 za soya toka Tanzania kwa mwaka. Ninapenda kusema kwamba hii ni ukombozi wa uchumi kwa watu wanaoweza kupanda soya, lakini tutengeneze chakula cha watoto kwa maziwa ya soya, tuweke kwenye uji, kwenye kila chakula anachokula mtoto, kama ni uji wa mahindi au wa mtama au ni viazi au mihogo. Hivyo kwa siku mtoto apate lita 1 ya maziwa ya soya, na atakuwa amekombolewa hata kama huna ng'ombe.
Amina.
Tanzania kwa wastani wa 30% ya watoto wana kudumaa, wamedumaa, na huku kudumaa kutaendelea maisha yao yote. Kudumaa kunakuwa kudumaa kwa mwili na kudumaa kwa akili. Kwa hiyo hatuwezi kuwa nchi ya viwanda kama hatutaondoa hili tatizo la watoto Kwanza mama mjamzito aanze kunywa maziwa. Kama anapata ya ng'ombe sawa, lakini kama hapati basi apate maziwa ya soya ili baada ya kuzaa awe na maziwa ya kutosha. Lakini pia kama tunauza China, kwanza tule soya ya kutosha na inayobaki au ya ziada ndio tuwape wa China, ama sivyo tutawapa wenzetu, watakuwa wanatuletea vitu vyao kununua kila siku. Hatuwezi kuwa na akili ya kutengeneza vitu wenyewe kama hatuna lishe bora.
Amina, asante daktari. Kuna kitu kidogo hapo tumejifunza kwamba ili uwe na afya bora ule chakula kizuri, ufanye mazoezi. Hebu tumuone huyu mzee ambaye amekuwa na umri mkubwa, alikuwa akifanya mazoezi, akila chakula bora, lakini ana umri mkubwa, ni zaidi ya miaka 113.
Ana miaka 113 lakini anafanya mazoezi bado.
Mzee huyu ana umri mkubwa kama tunavyoona katika skrini huku nyuma kwa wanaotazama, lakini tunapenda tuone na hizi skrini zingine za pembeni. Mainjinia wetu tafadhali, tunaomba mtusaidie. Mzee huyo kama mnavyomuona ni mzee wa miaka 113, amekuwa akifanya mazoezi kama mnavyomuona. Ana umri mkubwa na ni master guide.
Yeye ni master guide.
Anafanya kazi shambani mwa Bwana, kwamba ukimwamini Mungu utakuwa na afya bora, lakini ukifanya mazoezi na kuwa na lishe nzuri utakuwa vizuri kama mnavyomuona hapo huyo mzee.
Bado analima shambani.
Amen.